HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Kwenye uwanja huu hapa. Mechi yao ya kwanza walikutana na Asku akatoka kwa ushindi wa bao moja ambao ilipatikana kipindi cha pili, na mechi ya pili alikutana Asku akatoka akaibuka mshindi na bao 2-1. Ni mechi ambayo ilikuwa ikichezwa kwenye uwanja wa Young Boys, na leo tunakuja kushuhudia mechi ya tatu kwenye uwanja wa Zone ya 14 Stadium Save, na hii hapa ni HIGUAIN MEDIA, na kwenye mic utakuwa naye si mwingine ni Bafu Moya Kamanda Kipenzi atakuletea mechi live. Haraka haraka tu ni kuanzia kikosi ambacho wako ugenini hapa ni Asku, nyumbani ni Club United. Namba 1 golikipa ikiwa Pete Andre Oscar Jens Savi. Basi hicho kikosi ambacho kitakuja kufanya vizuri kwenye mechi hii hapa, na kikosi nambari 2 cha Asku ambao ni wageni watakuja kupewa moja kwa moja na Mbavu Moja kutoka hapa HIGUAIN MEDIA. Baki hapo uweze kupata burudani ya kandanda kutoka hapa zone ya 14.
Naam, asante sana. Naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moja kipenda nitezesha utakoja kosea, na hii hapa inapatikana hapa hapa HIGUAIN MEDIA, na ni kwenye mechi ya majirani ambapo itapigwa na Asku kutoka O ya tatu dhidi ya Club United kutoka H ya tatu. Ni miamba kutoka zone ya saba ambao watakwenda kuchuana siku ya leo. Unaambiwa kwamba siku ya leo mtoto hatukubali kutumwa dukani, na kama unavyo angalia taswira ya kabumbu, ukiangalia waliozunguka kabumbu siku ya leo ni watoto, ayopo wazazi wameachwa nyumbani. Watoto hawajakubali kutumwa dukani siku ya leo. Nyuma ya kamera amehusika Matampi ili kukuwezeshea kupata vimbu. Inakwenda kuanzishwa, inakwenda kuchapwa kipindi cha kwanza. Refa anajaribu kuwauliza magolikipa pande zote mbili ya kwamba wapo tayari kabumbu na ianzishwe. Kwamba namuona namba 17 kutoka kwenye timu ya H ya tatu ambaye ni Tisabe. Mwamba huyu aliyewaliza Bede Mauzo stokani kamsahau, anao 17 Tisabe bado anamiliki H ya tatu au cha vizuri kumtafuta nambari ngapi kule, namba 10 na moja ambaye alikuwa ni Zakayo na odha wa timu ya H ya tatu wanaomiliki Asku. Amekutana na block, anayo nambari 15 ambayo ni Lebo. Imekuwa ni kabumbu ya kwanza ambayo ameshika goalkeeper wa Asku ambaye ni Martin, nambari 16 mgongoni. Martin cha vizuri Msambia anayo Tisabe. Mwamba mwenye historia na Bede Mauzo amerudisha nyuma kwa nambari 22 ambaye ni Kausa. Amepoteza kabumbu, anayo Asku nambari 7 ambaye ni Samuel. Cha vizuri kwa namba 5 ambaye ni Msambia. Msambia cheza vizuri tena kwa jaribu kutupa ndani, imekuwa ni shot on target ambayo goalkeeper wa timu ya H ya tatu ambaye ni Peter, napenda kumuita Sungura Mayele, wanapenda kumuita kwa Kiingereza Peter Rabbit. Amecheza vizuri, ameanzisha ndefu Peter, cheza kwa namba 11 ambaye ni Zakayo, amemtafuta namba 8 mgongoni ambaye ni Kevin, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu na ni kabumbu ambayo itarushwa kwa faida ya O ya tatu wao waite Asku. Kabumbu inarushwa kuelekeza katika lango la H ya tatu. Wanayo tena club. Cheza vizuri namba 8 tena mgongoni ambaye ni Kevin. Kabumbu hatari anayo namba 5, jaribu kucheza shoot lakini imekuwa ni shoot off target. Itachezwa goal kick kuelekeza katika lango la Club United. Imechapwa na Andre, mchezaji namba 5 mgongoni wa kutoka kwenye timu ya Club United. Cha vizuri Simba. Simba tena na ni kabumbu ya kurushwa kuelekeza katika lango la H ya tatu au White Club United. Cheza ndefu Simba Lakini kutana na block ya Kevin. Anayo Tuisabe, mwamba wa Kabumbu. Imerudishiwa tena Kevin. Kevin chenga nyingi sana lakini anacheza tena na Tuisabe. Amechezewa foul mchezaji wa Asku na itakuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la H ya tatu. Miamba kutoka H ya tatu kwa jina maarufu ni Club United. Ni timu yenye historia kutoka kwenye daraja la timu za daraja la pili na kuingia daraja la kwanza na kwenda kufanya mazuri na kufika kwenye hatua nzuri nzuri. Block itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Asku, anakwenda kucheza namba 5 ambaye ni Msambia. Na inachezwa free kick kuelekeza katika lango la H ya tatu. Cha vizuri na Oda Simba. Lakini imekutana na Kasongo wa H ya tatu. Itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Club United. Faida ikiwa ni ya Maasku wana ambao wamevalia jezi ya rangi ya kijani, huko Club United ikiwa imepiga rangi nyeupe. Cha vizuri Simba. Tuisabe cheza ndefu kumtafuta nambari 7 mgongoni ambaye ni Desire. Lakini amekutana na block ya Simba. Cheza ndefu kumtafuta nambari 7 mgongoni ambaye ni Samuel. Amefikia kabumbu. Samuel mguu wa kushoto, mguu wa Lamine Yamal, na ni kabumbu ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Asku kuelekeza katika lango la Club United. Acha vizuri kwa nambari 11 ambayo ni Shukuru. Cha vizuri Asku. Simba cheza ndefu kumtafuta namba 5 mgongoni ambaye ni Msambia na kibendera line 2 amesema ya kwamba Msambia alikuwa amejenga banda na ni tafsiri ya offside.
Kevin. Kevin. Cheza.
Kwa naangalia kwa shoot yangu. Imechezwa ndefu kuelekeza katika lango la Asku, lakini wanaomiliki anayo nambari 14 mgongoni ambaye ni Msimbwa. Club United. Twisabe. Twisabe acheza vizuri Twisabe, lakini amekutana na kizuizi kutoka kwa Msambia kutoka timu ya Asku. Inakwenda kuchezwa free kick, goal kick. Wanaomiliki Oya Tatu Sports Club OIT Maasku. Kuna mtu amelambwa kanzu kutoka cha vizuri kumtafuta nambari 7 mgongoni ambaye ni Samuel, lakini amecheza mazambi na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Asku, faida ikiwa ni yao Club United. Inachezwa ndefu tunatafuta Tusabe, lakini cha vizuri Asku wanaomiliki nafasi ya kipekee namba 9 mgongoni ambaye ni Lebo. Amefika wa kwanza goalkeeper wa timu ya club ambaye ni Peter, napenda kumuita Peter Rabbit. Na nikamute na kurusha kwa faida ya timu ya Asku. Cha vizuri kwa nambari 22 ambaye ni Isaac. Isaac anayo 12. Faraja Cha vizuri, nafasi ya kipekee, lakini kibendera line tu anasema ya kwamba ni offside. Kabumbu inaanzishwa Asco. Refa anasema ya kwamba wamecheza mazambi timu ya Club United na ichezwe free kick kuelekeza katika lango la H ya tatu. Anakwenda kuchapa na Oza wa timu ya Asco ambaye ni Simba. Cheza ndefu kuelekeza katika lango la Club United, imekutana na block. Cheza vizuri kwa namba 5 ambaye ni Msambia, nafasi ya kipekee kwa timu ya Asco. Kosa kosa, gol! Imekuwa ni bao la kwanza ambalo limepatikana ndani ya dakika za kipindi cha kwanza 45. Asco anachezea faida ya bao la kwanza ambalo limetandikwa na mchezaji nambari 14 ambaye ni Msimbwa. Bao la dhahabu, nafasi ya kipekee ambayo hawajataka kuichezea timu ya Asco. Ni mechi kali, dabi ya kipekee ya historia. Otwa ikifunga mechi ya leo ndio itakuwa imeeneza rekodi tatu zaidi ya H ya tatu au Club United. Lakini mchezo bado ni mrefu, bado ni kipindi cha dakika 45 kipindi cha kwanza, huku tukisubiri kipindi cha lala salama, tujue matokeo yatakuwaje, na bado ni dakika za mwanzoni, ndani ya dakika 15 za mwanzoni bado tunasubiri dakika 30 za mchezo wa siku ya leo, lakini Msimbwa amefanya timu ya H ya tatu kuongea lugha nyingine tofauti na yale waliofikiria na walioyaongea, kwamba namuona mchezaji namba 5 wa timu ya Club United ambaye ni Andre anasema ya kwamba tulizeni mioyo, mchezo bado ni mrefu, matokeo muda wote yatabadilika tu, msikatie tamaa. Tuna mwamba ambaye ni Twisabe, mwamba mwenye historia ya mechi ambayo ilipigwa zone ya 9 Burundi yani kule, alibadili na kufanya ya upinzani zaidi ya mechi ambayo inachezeka siku ya leo, lakini kama tulivyozoea dabi kama na hizi zinakuwa na mambo mengi sana na mambo kibao ambao hatukutarajia kuyaona na ambayo tukutarajia ya kwamba yatafanyika kwenye kabumbu. Anayo Twisabe, cheza vizuri kwa nambari 5 ambaye ni Andre, anawapeleka Andrew, cha vizuri kumtafuta namba 8 na ni kabumbu ambayo itarushwa kuelekeza katika lango la H ya tatu au ita Club United. Cha vizuri kwa nambari 18 mzaliwa ni Rastaman, amechezewa mazambi mzaliwa, na refa anasema kwamba icheze free kick kuelekeza katika lango la Club United. Rastaman yupo chini huku akigulia maumivu ya kuguswa kidogo na namba 5 wa Club United ambaye ni Andrew. Mara ya kwanza kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa mzaliwa. Anacheza ndefu Simba na oza wa timu ya H ya tatu imesukumwa kumtafuta nambari 5 tena ambaye ni Msambia, lakini kama imekuwa ni ndefu amefika wa kwanza Peter. Cheza ndefu imekutana na block ya yule yule nambari 14 ambaye ni Msimbwa tena, cheza ndefu Rastaman mzaliwa, cheza vizuri kwa namba 9, inachezwa tena kwa namba 5 ambaye ni Naodha. Nafasi ya kipekee Rastaman. Cheza vizuri Club United, cheza ndefu kwa namba 7, lakini bado anayo. Amechezewa mazambi mchezaji namba 7 wa timu ya Club United ambaye ni Desire. Sijui amegongana kabumbu ikiwa ipo juu juu kwenye harakati za kujaribu kuchukua kabumbu wa kwanza na wote wako chini. Tusubirie maamuzi ya refari, kabumbu itachezwa kuelekezwa katika pande gani. Refari amesema kwamba ni itachezwa kuelekeza katika lango la Club United, faida ikiwa ni yao o ya tatu au waite Maasku. Ya Asku Miamba wakiwa wanachezea faida la bao la kwanza ndani ya dakika za kwanza. Amechezewa mazambi Rastaman 11 Shukuru. Refari amesema kwamba na icheze free kick nyingine kuipeleka katika lango la Club United. Inakwenda kuchezwa tena free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Club United. Nyuma kabumbu yupo na nahodha wa timu ya Asku ambaye ni Simba, namba 4 mgongoni, namba 4 ya dhahabu. Simba sio Simba na Masimba Dangote. Cheza ndefu kuelekeza katika lango la Club United. Goal! Lakini imekutana na save ya Peter. Ilikuwa imechongwa vizuri, ilikuwa ni kabumbu yenye malengo. Inarushwa kwa nambari 7 mgongoni ambaye ni Samuel, anayo 22 wa klabu Kahusa. Anakwenda kucheza Kahusa. Kabumbu inachezwa kuelekeza katika lango la Asku, lakini goalkeeper ambaye ni Martin 16 mgongoni amecheza wa kwanza, jaribu kucheza ndefu. Amechezewa mazambi na Rastaman. Ni free kick ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango la Asku. Anakwenda kucheza nambari 5 mgongoni ambaye ni Andrew. Andrew amecheza kabu ambayo haijaleta madhara, anayo 11 mgongoni ambaye ni Shukuru. Amesave Andrew Tisabe. Amechezewa madhambi na Naoza ambaye ni si cheza vizuri nambari 8. Ni kabumbu ya kurusha. Cheza vizuri namba 5 ambaye ni Andrew.
Angalia dakika imeza dakika 26 ndio umeanza.
Rudi! Rudi! Rudi!
Dakika 24 ndio umeanza.
Rudi!
Cha vizuri Asco, na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la club. Amechezewa foul mchezaji wa timu ya Asco na atacheza free kick kuelekeza katika lango la club.
Kocha. Kocha. Ongea kidogo maana
Ndio kwenye site yangu.
Eh? Mimi nakuelewesha tu maana hapa
Ni goal kick ambayo atacheza kuelekeza katika lango la timu ya Asco. Anakwenda kucheza Peter. Cha vizuri kwa Andrew. Andrew amepoteza kabumbu kwa Rastaman. Na tayari Rastaman amechezea kabumbu nje na refa anasema ya kwamba irushwe kuelekeza katika lango la Asco. Jaribu kutafuta Tusabe, lakini imekutana na mzigo wa namba 6 kwa timu ya Asco ambaye ni Luke. Rastaman 11 amepandwa na kichaa cha vizuri tena kwa nambari 14 Msimbwa. Barua imefikia namba 7 mgongoni ambaye ni Samuel. Mguu wa dhahabu jaribu kuchoma kuelekeza tena katika lango. Heda imekosa, Rastaman anayo. Rastaman cheza tena vizuri, nafasi ya dhahabu Asco imekutana na block. Amecheza tena shoot ambayo imekuwa ni off target. Namba 14 ambaye ni Msimbwa, na itachezwa goal kick. Na muona Peter kutoka H ya tatu namba 1 mgongoni akijaribu kuwafokea mabeki ambao ni walinda mlango wasaidizi, yeye akiwa ni namba 1 akijaribu kuelekeza nini la kufanya na nini akipasi kufanyika kwenye kabumbu hatari kama zile ambazo wanachezea mbele ya lango la H ya tatu, huku matokeo ikiwa O ya tatu inamiliki bao 1, H ya tatu ikiwa ni 0. Anayo nambari 22 mgongoni ambaye ni Isaac, cheza vizuri kumtafuta namba 9 ambaye ni Lebo. Lebo, refa anasema ya kwamba na ichezo goal kick. Lebo amechukua kabumbu nje ya uwanja, anakwenda kuianzisha goalkeeper ambaye ni Peter. Anacheza vizuri Peter. Tisabe amecheza mazambi Tisabe, na itakuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Club United, faida ikiwa ni ya miamba wenye rangi ya kijani Asco. Inakwenda kuchezwa free kick kuelekeza katika lango la Asco. Nyuma kabumbu namwona yupo nani Kausa, cheza ndefu. Asco cha vizuri kwa Kevin, anacheza ndefu kwa namba 3 ambaye ni amechezewa mazambi namba 3 kutoka kwa timu ya Club United ambaye ni Yahaya, lakini refa anasema ya kwamba kabumbu na iendelee, inachezwa Free kick kuelekeza tena katika lango la Club United. Na ikiwa bado ni dakika 45 kipindi cha kwanza, matokeo ikiwa bado ni 1-0 na zimekamilika dakika za kipindi cha kwanza, tukisubiri kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha lala salama, kipindi cha kuamua dakika 90 nani ambaye ataibuka mshindi wa siku ya leo, huku ASKU au Ita O ya tatu wakiwa wanachezea faida ya bao la kwanza ambalo limepatikana ndani ya dakika za mwanzoni. Ni kusituka pamoja na HIGUAIN MEDIA. Kama utakuwa round ya kwanza, subscribe, share na comment, tutakuwa umetisha sana. Uko nami niite Mbavu Moya, na ni dakika za lala salama 45 za kipindi cha pili kukamilisha 90 ya mchezo wa siku ya leo, huku ASKU ikiwa inamiliki mchezo kwa bao moja dhidi ya H ya 3-0. Wacheza vizuri ASKU, cheza kwa nambari 14 Msimbwa, apoteza kabumbu, anayo Tuisabe Mwamba, cheza vizuri kwa Zashe, amerudishwa kwa Ejide, cheza ndefu, nafasi ya kipekee H ya tatu. Rastaman wa timu ya ASKU, nafasi nyingine ya dhahabu anayo namba 7 mgongoni Rastaman ambaye ni Samuel. Samuel anapeleka hadi kwenye lango, lakini imekutana na wa block. Referee anasema kwamba icheze goal kick. Inachezwa goal kick. Zashe cheza ndefu Zashe, lakini imekutana na block ya nahodha ambaye ni Simba. Namba 4 mgongoni, cheza vizuri kumtafuta namba 6, lakini kama imekuwa ni ndefu ameikosa look. Ni sabu inakwenda kufanyika upande wa ASKU, anatoka nambari 13 mgongoni ambaye ni
Ndo ameingia huyu.
Anatolewa Saidi na anaingia Lavi.
Ah, safi afande. Asante sana.
Kabumbu inachezwa ASKU. Refa amesema ya kwamba wamecheza mazambi miamba wa Club United.
Temka mzee, temka bana, temka, temka, temka. Temka. Temka bana. Rama, temka. Hamza, temka bana.
Inakwenda kuchezwa free kick na anaicheza namba 4 nyuma ya kabumbu ambaye ni naoza Simba. Cheza ndefu. Cheza vizuri oya tatu.
Zakayo, lakini amesave Simba. Rastaman kama umemfikia namba 9, lakini amecheza mazambi kwa mchezaji wa Club United na inachezwa free kick. Cheza ndefu Love anayeona namba 6 Luke, cheza ndefu anayo Samuel na ni kabumbu ambaye itarushwa kuelekeza katika lango la Club United. Faida ikiwa ni ya ASKU. Cheza ndefu Club United imekutana na mguu wa Simba. Jaribu kucheza kwa namba 6 ambaye ni Luke, lakini amepoteza kabumbu. Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Club. Anayo Tisabe. Tisabe amechezewa mazambi na Luke. Itakuwa ni itachezwa free kick. Alichapadeka namba 22 mgongoni Kausa. Kausa elekeza kabumbu vizuri kwenye goal, lakini imekutana na mguu wa nahodha. Cheza vizuri, amesave tena Simba Raka, lakini imekuwa ni raka off target na itachezwa goal kick. Tunamwona nahodha namba 4 wa timu ya ASKU yuko chini baada ya kwenye purukushani za kuokoa kabumbu ya juu amekutana na mchezaji wa Club United. Club United. Anatoka na Oza ambaye ni Zakayo nambari 11, anaacha kitambaa cha unaodha kwa Oswald. Anaingia 10 mgongoni ambaye ni Mwene. Cheza vizuri kwa Rastaman nambari 11 mgongoni ambaye ni Shukuru. Amekutana na ukuta wa Club United mguu wa kushoto, cha vizuri lakini amekutana na mguu wa namba 6 ambaye ni Luke. Itakuwa ni kabumbu ya kurusha faida ya Club United. Anakwenda kuicheza namba 7 mgongoni ambaye ni Desire, anamwachia namba 5 ambaye ni Andrew. Cha vizuri tena kwa Desire, lakini refa anasema kwamba icheze goal kick.
Geuka mzee, geuka, geuka, geuka mzee.
Anakwenda kucheza Martin Simba. Cha vizuri Luke Simba tena.
Hivyo. Anza hapo. Pressing, pressing bwana.
Na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Club United. Tisabe. Ni kabumbu tena ya kurusha kuelekeza katika lango la ASKU. Tisabe. Tisabe imekuwa ni shoot on target, lakini goalkeeper ambaye ni Martin 16 mgongoni anasema kwamba brother, nimeletwa kulinda mlango wa ASKU, ni vigumu kutoboa ukuta wa Mexico ambao umewekwa na Donald Trump. Cheza vizuri Peter, moja mgongoni ya timu ya H3 Club United.
Twisabe anayo Simba na Odha. Cha vizuri 12 ambaye ni Oswald, namba 8 mgongoni Kevin. Cha vizuri kwa Twisabe 17 ya dhahabu. Amepoteza mali Twisabe, anayo 14 ambaye ni Msimbwa. Jaribu kumtafuta nambari 9. Cha vizuri Lebo. Ameumizwa Rastaman 11 mgongoni ambaye ni Shukuru. Namba 7 ambaye ni Samuel Rastaman wa timu ya Asco. Mguu wa kushoto wa dhahabu, mguu wa Lamine Yamal. Na refa amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la H ya tatu. Nyuma ya kabumbu amehusika namba 4 ambaye ni nahodha Simba. Cheza vizuri kwa namba 6 ambaye ni Luke. Cheza ndefu Luke, nafasi nyingine ya kipekee kwa timu ya Asco. Save ya Kevin. Anaye tena mguu wa Abu Samuel namba 7 Yamal wa timu ya Asco. Anayo tena mwene cha vizuri save. Asco wamepoteza club. Kabumbu inachezwa, anayo namba 6 tena ambaye ni Luke.
Hapo unakuja kuongeza dakika 3. Kwa hiyo hali.
Fair play.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Cheza vizuri namba 14, jaribu kutafuta tena namba 7 ambaye ni Samuel. Amekutana upande wa pili na Ejide. Na ni kabumbu ambayo itachezwa kurushwa kuelekeza katika lango la Asco. Faida ikiwa ni yao Club United H ya tatu. Cha vizuri kwa nambari 18 ambaye ni Ramadhan. Cheza ndefu kumtafuta mwamba 17 mgongoni. Na ni kabumbu ambayo itarushwa kwa faida ya timu ya O ya tatu. Cheza ndefu imekutana na block ya nambari 12 mgongoni ambaye ni Osad. Love. Cha vizuri Faraja. Imetupwa na Shukuru, nafasi nyingine ya dhahabu kwa timu ya O ya tatu Asco. Refa amesema kwamba icheze goal kick. Tukiwa ndani ya dakika 67 za mchezo wa kabumbu ambapo bado Asco wakiwa wanamiliki bao moja huku H ya tatu ikiwa ni 0. Lakini kipindi cha pili tunaona kabumbu imechangamka kiasi fulani, kiasi kikubwa baada ya timu ya H ya tatu kufanya mabadiliko ya wachezaji. Cheza ndefu imekutana na block ya nambari 12 Faraja, anaye 14 Msimbwa, mguu wa dhahabu. Cha vizuri tena Faraja, anayo nambari 9 ambaye ni Lebo. Rastaman amepoteza kabumbu namba 11 Shukuru, na itakuwa ni kabumbu ambayo tunaona kibendera line 1 anasema kwamba Rastaman alikuwa ameibatua kazana, ni offside.
Moja kwa moja.
Cheza ndefu anayo namba 10 mgongoni, amepoteza kabumbu kwa Msimbwa. Amechezewa mazambi nambari 18 Ramadhan na Love. Itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Asco. Huku Msimbwa akijaribu kutetea bao alilolipata ndani ya dakika za kwanza lisibanduliwe. Cheza ndefu nambari 18 amecheza kabumbu fupi sana, anayekimbilia Osad amefika wa kwanza.
Refa amesema kwamba kabumbu na isimame ndani ya dakika kadhaa kwa kumjulia mchezaji ambaye yupo chini. Hali alikuwa ni nambari 22 ambaye ni Isaac wa timu ya Asco Miamba, wanachezea faida ya bao la ambalo limepatikana na dakika za kipindi cha kwanza 45. Anajaribu kumwambia nambari 22 Isaac, haujaumizwa blaza, simama na tucheze kabumbu tukamilishe dakika 90 za mchezo wa siku ya leo.
Nakudanganya bwana. Nakudanganya huyo. Nakudanganya huyo bwana. Sasa anakuita kwa nini sasa?
Cheza vizuri Oswald. 17 Tusabe. Tusabe. Love. Cha vizuri Rastamani 11 mgongoni Shukuru. Tunaona purukushani. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Asco, faida yao Club United. Anakwenda kucheza nambari 5 mgongoni ambaye ni Andrew. Refa anasema kwamba ni foul, icheze free kick. Cha vizuri Andrew, cheza kabumbu ndefu kujaribu kumtafuta Tusabe. Imechezwa header lakini imekuwa ni ndefu, itachezwa goal kick. Amewazisha nambari 16 Martin Simba. Cha vizuri Oswald. Clovis cheza vizuri kwa Tusabe lakini kabumbu imekuwa ni ndefu. Itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Asco.
Oh. Kisha pale vile.
Oswald amefika wa kwanza Martin. Peter cha vizuri kwa nambari 16 ambaye ni Ejid. Barua imefika. Jaribu kumtafuta Tusabe lakini bola imekuwa ni ndefu. Cha vizuri kwa Luke. Luka amepoteza nambari 10 wa timu ya club. Kabumbu itarushwa kuelekeza lango la Club United, faida yao. Asco anakwenda kurusha Luke. Cha vizuri kwa Samuel Luke. Oswald Luke wamepoteza tena namba 10 ambaye ni Mwene. Tunamwona mchezaji wa Asco nambari 14 ambaye ni Msimbwa amejeruhiwa na yuko chini. Madaktari wanaitwa kwa sababu ya kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa mchezaji.
Ambaye aliwatoboa H ya tatu au Club United bao la kwanza ndani ya dakika kadhaa za kipindi cha kwanza. Cheza vizuri Rastaman. Jaribu kuelekeza katika lango, nafasi nyingine ya hatari ambayo ameikosa timu ya Asco. Amefika wa kwanza tena Samuel namba 7 mgongoni, mguu wa dhahabu. Na ni corner kick. Corner kick ambayo imekuwa ni ya kwanza ndani ya kipindi cha pili ambayo ameipata timu ya Asco. Anakwenda kuitupia Rastaman namba 7 ya dhahabu ya timu ya Asco Samuel. Cheza vizuri kuelekeza katika lango la Club United. Amepoteza nambari 5 ambaye ni Zambia. Club jaribu kutafuta nambari 20 na ni kabumbu ambayo itarushwa kuelekeza katika lango la Asco, faida ikiwa ni yao H ya tatu Club United. Ni free kick ambayo inachezwa kuelekeza katika lango la Asco. Cheza vizuri namba 5 Andrew, nafasi ya kipekee lakini goalkeeper amefika wa kwanza Martin. Amechezewa mazambi namba 20 Clovis. Na amepewa kadi ya manjano. Mchezaji ambaye ni Msimbwa, mchezaji mwenye rekodi na timu ya Asco aliyebahatika kupata bao la kwanza. Cheza ndefu nambari 16 mgongoni, nafasi ya kipekee shot. Lakini goalkeeper ambaye ni Martin tena ameishi wa kwanza kwenye kabumbu. Anasema kwamba brother, nimeletwa kulinda mlango wa timu ya Asco. Sitaki kubeba lawama za wanakijiji wa zone ya 7 wa kijiji cha O ya 3. Anawaambia kwamba pandeni Martin. Cheza ndefu Twisabe. Love Msimbwa Twisabe Clovis cheza vizuri. Wanaomiliki club cha vizuri kwa namba 10 mgongoni, jaribu kucheza ndefu kumtafuta nambari 7 lakini wamefikia wa kwanza mali na odha wa timu ya Asco. Kabumbu siku ya leo ni tamu. Namba 7 Samuel. Samuel cheza vizuri. Imefika kwa Love. Odisha kwa Simbwa. Imefikia na nambari 5 ambaye ni Sambia. Jaribu kutafuta nambari 11 ambaye ni Shukuru Rastamani wa upande wa pili, lakini kabumu imekuwa ni ndefu. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa timu ya Club United. Anatoka nambari 7 mgongoni ambaye ni Desire na anaingia Chris Buni namba 4 kwenda kuziba pengo la Desi.
Kuna mdani Hapo kwako kaniambia tulienda kunanili kutengeneza pikipiki.
Inakwenda kucheza goal kick.
Niko mpirani. Nitakuja.
Cheza vizuri Msimbwa. Anayo Clovis. Toa pesi ya dhahabu sana kwa nambari 5 ambaye ni Andrew. Andrew cheza kabumbu ndefu, nafasi ya kipekee kwa timu ya Club. Cheza vizuri namba 10, goal! Matukio ni sasa ni 1-1 pande zote mbili. Namba 10 amebadili matokeo. Anaitwa ni Mwene Bato. Amefanya timu ya O ya tatu waseme lugha nyingine hadi sasa. Nyumbani ndio kumenoga. Wanakuambia sisi ndo H ya tatu Club United. Wanakuambia sisi ndo H ya tatu Club United. Kabumbu ndo imenoga. Vibe kama yote. Asante sana namba 10. Na asante sana kocha Getre kwa alichokifanya, saba aliyoifanya imempa faida kwenye uwanja wa Save the Children zoni ya 14. Wamelizwa ASKU. Kwa mbali tunaona wa Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wanakuja kutuliza tuliza mashabiki na kuambia tokeni na kaeni nje ya uwanja, kabumbu na ianzishwe. Kwa mbali tunamwona goalkeeper wa timu ya ASKU yuko chini baada ya kukosa kabumbu. Hadi sasa matokeo ni 1-1 pande zote mbili. Wakishindana ndani ya dakika 90 tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Wanakuambia kwamba hii ndo Club United. Tumewaliza wengi, tumewaliza Bede Mauzo. Wanasemekana kwamba ndo mashabiki wenye vibe, lakini tumewaliza. Iweje tuje tulalishwe na timu kama O ya tatu? Kwamba nawaona mashabiki wa timu ya Club United wanavaibuka, wanakuambia kwamba this is H ya tatu, this is Club United brother, don't compare na timu nyingine. Namba 5 anakuambia kwamba hii ndo H ya tatu. Tunaona ndo timu ya H ya tatu wamevaibuka, na upande wa pili majirani wa O ya tatu wakiwa wapo kimya sana.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.